Hapa miezi 4, tutakuwa pamoja, sisi tutakuwa kazini, lakini mara kwa mara tutawatembelea hapa, sawa? Hii ni kituo ambacho kitakuwa miongoni mwa vituo 13 ambavyo wenzenu wengine wamekwenda, sawa? Kwa hiyo hichi ni kituo kwa kanda ya kati. Karibuni sana, hapa ni nyumbani kwenu kwa muda wa miezi 4.
Kwa majina yangu naitwa Asnati Mtweve, nimetokea mkoa wa Iringa. Nashukuru kufika mkoa huu wa Dodoma, tumepokelewa vizuri Bihawana, sehemu ambayo tumewekwa kwa ajili ya mafunzo. Tumepokelewa vizuri, tumekuta mazingira ni mazuri, yameturidhisha kama wakulima mabilionea watarajiwa.
Tumepokelewa kwa ukarimu, tumejisikia vizuri kufika hapa. Matarajio yangu, hii ni fursa nzuri kwangu, kwa hiyo nina matarajio mazuri nikitoka hapa kuwa mkulima bora na kuwa balozi bora na kwenda kuinua wale wote ambao hawajapata fursa na kuweza kuwajuza nilichokipata hapa. Kwa ambao hawajapata fursa hii wasikate tamaa. Kama tulivyoambiwa na waziri, awamu hii ni ya kwanza, kwa hiyo kutakuwa na awamu ya pili na ya tatu. Kwa wasikate tamaa, hii fursa ni nzuri, kwa hiyo ikitokea waje.
Nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba kamwe hatutomwangusha, kwa sababu mpaka vijana wamefika katika hivi vituo inamaanisha kila kijana tayari ameishawiwa kuhakikisha anafanya kile ambacho amepanga kukifanya katika sekta ya kilimo, kuvumilia hizi siku 120 ama miezi 4.
Kama ukitaka mali utaipata shambani. Kama ukitaka mali utaipata shambani.
Sisi kama vijana tunaiahidi serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Kilimo kwamba hatutawaangusha. Tutaenda kufanya vizuri na tutawawakilisha vizuri vijana wenzetu ambao bado hawajapata hii nafasi.
Mimi niko tayari sababu wanasema yale mapokezi ya awali, mazingira ya the way yalivyo na mwenyewe nilivyo feel, nimeona kabisa kuna kitu ambacho ninakwenda kufanya. Na binafsi niko tayari kwa sababu tumepata bahati hata ya kuzungukia maeneo ya mashamba, tumeona. Nimefurahi zaidi, nimeona kuna greenhouse kwa sababu nilikuwa na tamaa kubwa, kwa sababu hivi vitu nilikuwa naviona najiuliza hiki ni nini, lakini mwisho wa siku nimekuja nimeziona. Kwa hiyo najua kabisa kuna kitu kikubwa ambacho naenda kukipata ambacho nilikuwa nakifikiria maybe siwezi kukipata.
Kwa mara ya kwanza nilivyochaguliwa, kwanza nilivyoambiwa tu jina langu limepita, nilifurahi sana sana sana. Siku yangu yani niliona kama ni siku ndefu, yani nilifurahi. Nilifarijika kwa sababu napenda kilimo, nilijua kilimo kitaenda kuniokoa, kitanifikisha malengo yangu ambayo nilikuwa nimeplani baadaye nije niwe hivi kama kijana. Kwa hiyo nilifurahi sana.
Kilimo biashara. Asante.